Majanga. Yani wife anataka mtoto, mama kasema niende kwa mganga, na mganga anataka nije na babangu wa kunizaa mimi ili anifanye manyanga. Mganga anataka nije na babangu wa kunizaa mimi ili anifanye manyanga. Eti mizimu yako inataka uje na babako, yani
Blaza samani.
Bila samani.
Mimi nilikuwa naulizia kwa mzee Pula. Ni sehemu gani? Mimi mgeni humu.
Ah, mtaa huu hata mimi sio mwenyeji sana, lakini kifupi simjui.
Ah, basi poa blaza, mimi nilikuwa nauliza hivyo.
Haya, haina shida.
nimeamsha safari ila niendako uhakika sina, naenda kumtafuta mtu somjua, sura ila kwa jina sawa, picha yake nimebeba ya zamani, kipindi cha nyuma. Nitampataje? Nitamwonaje? Niambie, nitampataje? Niambie, nitamwonaje? Niambie, nitampata.
Sasa blaza, nilikuwa naomba unisaidie kitu kimoja.
Sawa sawa.
Sasa nilikuwa naulizia mzee Pula, huu mtaa huu yupo?
Kwa kweli simfahamu. Anasali labda?
Hapana, waga asali.
Simfahamu kwa kweli.
Basi poa.
Haya haya.
Ah, hii hapa hela yako blaza.
Sawa sawa.
Niambie, nitamwonaje? Niambie, nitampataje? Nitamwonaje?
Blaza samani.
Bila samani.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Karibu.
Asante. Sasa blaza, nilikuwa naulizia mzee Pula, nimeelekezwa mtaa huu waga ni sehemu gani?
Naam. Pola.
Ndio.
Mzee Pola anaishi mazingira yake.
Nimeelekezwa ni huku.
Mzee Pola kwa kweli huyo simfahamu. Ah, yeye anafanya kazi gani?
Mimi ninavyomjua toka ametoka mimi nikiwa sijawahi onana naye, lakini waga namuona tu kwenye picha.
Oh, da.
Maana yani aliniacha bado sijazaliwa.
Kwa
Kwa hiyo nimeelekezwa na mamangu kwamba anapatikana Lulembela.
Oh, da, hamna, huyo mtu simfahamu. Labda jaribu mbele mbele, ulizie ulizie huko mbele, huenda watawapa.
Basi poa.
Haya, poa. Huyo kijana atateseka sana. Sidhani kama atamfahamu. Okay.
Oh, nyumbani kwetu kijijini nimeacha majanga, yani wife anataka mtoto, mama kasema niende kwa mganga, na mganga anataka nije na babangu wa kunizaa mimi ili anifanye manyanga. Mganga anataka nije na babangu wa kunizaa mimi ili anifanye manyanga. Eti mizimu yako inataka uje na babako, yani jogo hapa ndi mtungi umefungiwa nyota yako. Nipo mjini ninamtafuta sijampata. Oh, nyumbani kwetu kijijini nimeacha majanga, yani wife anataka mtoto, mama kasema niende kwa mganga, na mganga anataka nije na babangu wa kunizaa mimi ili anifanye manyanga. Mganga anataka nije na baba.
Samani kaka.
Bila samani.
Mimi nilikuwa naulizia mzee mmoja anajiita mzee Pola.
Vipi naweza nikampata? Nimeelekezwa mtaa huu ndio anaishi.
Wahuni mjini tayari cha moto nishakipata, nipo katikati ya mafikiri yatampataje baba? Kwenye uchochoro wakaja wababe wakanikaba, begi limekwenda, picha imeenda, nguo zimekwenda na muda unakwenda. Nitafanya nini mimi na tayari nishafika mjini? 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 Nitafanya nini mimi tayari nishafika mjini? Nitafanya nini na tayari nishafika mjini? Nitafanya nini mimi?
Samahani kaka.
Samahani.
Shikamoo.
Marahaba vipi?
Jambo.
No.
Kaka, mimi nilikuwa naulizia ndugu yangu.
Ndugu yako?
Ndio.
Ndugu yako anaitwa nani?
Mzee Pola.
Mtafutaje ndugu yako bila hata nani? Si ungekuwa na picha. Mimi cha ushauri hapo, dunia ya sasa imebadilika. Kumpata huyo ndugu yako ungekuwa na picha ingekuwa kirahisi sana. Ila kwa sasa inabidi tembelea kwenye mikusanyiko ya watu. Nenda kwa mfano msikitini, makanisani au mashuleni au popote kwenye mikusanyiko ya watu. Hapo ndio utampata kwa urahisi. Ila kwa sasa hatutaona namna ya kumpata. Labda ungekuwa na hiyo picha.
Picha nilikuwa nayo. Lakini sasa nilipotoka huku nimekutana na watu, nimejaribu kuwaulizia, wakawa wamenikaba, wakachukua begi langu, wamekimbia nao, nimejaribu kuwafuata, wameniponda, wamechukua mawe, kwa hiyo nikawa nimekosa chochote. Hadi saa hizi hapa kaka unavyoniona hapa sina chochote yani cha kunisaidia hadi sasa hivi muda huu. Kwa hiyo sioni cha kufanya.
Mimi ushauri zaidi, rudi tu ulikotoka. Huwezi kumpata. Ungekuwa na picha ingekuwa kirahisi sana. Au utembelee hiyo makanisani, misikitini au mashuleni. Ndio itakuwa kirahisi. Mimi ndo huo ndio ushauri wangu.
Basi poa.
Uko wapi baba?
Mtumishi. Karibu sana mtumishi wangu.
Asante ndugu yangu. Ni jambo jema. Ni jambo jema. Naambia mtumishi wangu. Asante sana. Asante sana. Ni jambo jema. Asante sana. Asante sana. Asante. Ni jambo jema. Damu ya Yesu naona inazidi kukutembelea rohoni mwako.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen. Lako sasa hivi linang'ala.
Amina, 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 amina.
Linang'ala kama saruji.
Amina sana. Mtumishi wangu.
Asante.
Karibu mtumishi wangu.
Ila kuna kitu kimoja. Pindi tu ulipookoka, nimeona mambo yako yameanza kubadilika.
Amina. Amina sana.
Eh?
Kweli.
Leo hii chipsi zimeisha asubuhi tu.
Amina sana.
Ndo damu ya Yesu, ndo uwezo wa Yesu ndo unauona sasa hivi.
Kweli.
Eh?
Kweli.
Na ukitakaswa kwa damu ya Yesu.
Amina. Mtumishi. Yaani kwa tamani mtumishi kama ungekuwa ukamchukua mchungaji hata kama mayai hapo kampelekea mama mchungaji, maana tunajua mama mchungaji wetu ndio.
Ni sawa, sikatai. Lakini wanasema usikatae, lakini mtumishi wangu, tukichukua yai moja utakuwa umepungukiwa.
Utakuwa umetia baraka sana.
Leta kwenye kanisa letu mbele ya madhabahu tuvitakase.
Amina.
Sawa?
Amina.
Tukiwa tunachukua vitakuwa havipendezi.
Amina.
Sawa?
Amina. Amina sasa mchungaji yani.
Eh?
Mchungaji umefanya makosa mchungaji.
Kwa ndio hivyo baba. Mimi ngoja mimi niende.
Sawa. Sawa.
Niwahi.
Haya mtumishi wa Mungu.
Jioni kuna maombi.
Karibu mtumishi wangu.
Usisahau kuja.
Haya mtumishi wangu.
Uko wapi baba? Baba yangu baba. Uko wapi baba?
Blaza, shikamoo.
Baba.
Blaza, nauza simu.
Basi kwanza simu kwa nini?
Sababu blaza ya kufika na kuuza simu. Mimi ni mgeni. Namtafuta babangu. Kwa hiyo nimekuja nimeulizia ulizia mtaa wa huku juu, nimekutana na vijana fulani hivi nimewaulizia, wakawa wamenikwapua begi langu. Kwa sasa hizi blaza sina chochote, ndio maana nimeamua niuze simu yangu ili nipate na mimi riziki hata kidogo. Sina hata hela ya msosi blaza. Yaani hapo blaza nisaidie tu nipe hata hela kidogo blaza, nikuachie simu yangu.
Ulikuwa shilingi ngapi uza simu sasa?
Hii simu blaza, mimi unaweza ukanipa tu labda unipe tu hata 100,000 tu blaza.
Sawa. Mzee wako anaitwa nani mzee wako?
Mzee wangu anaitwa Mzee Pula.
Mzee Pola.
Ndio.
Sasa kuna mzee wangu mmoja kutoka muda si mrefu hapa. Kabla utakuwa bado upo humu, utakuja ondoka. Nitamuuliza mimi mzee wangu. Labda nitakuwa namfahamu.
Sawa sawa.
Sasa wewe utarudi.
Basi poa, utakuwa umenisaidia sana kama huyo mzee wako atakuwa anamfahamu baba yangu, utakuwa umenisaidia sana pakubwa.
Urudi maana anaweza anamfahamu.
Kwa sasa hivi sijui hata ninapoelekea. Ngoja nijaribu kuangalia tu hata kutembea tembea humu mitaani, labda nitaona sehemu pa kutulia, nitatulia, baadaye nitarudi.
Sawa.
Ile nuru imegeuka giza, siuoni tena mwangaza, mengi yananiumiza, mazito ya kushangaza, yale matumaini nilokuwa nayo mwanzo yamefutika, na siamini.
Mama.
Nini?
Mama, vipi kuhusu swala langu mama?
Yaani swala gani hilo? Yaani bado tunaongelea swala lile lile tu. Eh?
Jamani mama, kwa hiyo
Ya sitaki. Hivi kila siku ni wanarudia swala lile lile. Hauwezi ukaenda hata kwa mganga hilo swala likaisha. Eh? Kwa hiyo swala lako hadi nitoke hapa, nitoke hapa mimi. Kwa hiyo hilo swala liwezi likaisha hata kwa mganga huko, hadi uende kwa babako. Wewe sitaki. Sitaki kubaki narudia mimi swala lile lile. Umesikia eh?
kumbuka kwa mganga aliniambia nije na baba yangu, lakini kwa nini mama unavyonifanyia? Japokuwa umeshanizuia kwenda kwa baba yangu na lazimisha niende kwa mganga, mganga nimeshamwambia, ameniambia nimtafute baba yangu. Nifanyeje sasa?
Sitaki kuwa unaniambia swala la kuhusu babako.
Ile nuru imegeuka giza, siuoni tena mwangaza, mengi yananiumiza, mazito ya kushangaza, yale matumaini nilokuwa nayo mwanzo yamefutika, na siamini zangu ndoto leo ndo zimefutika.
Najua mimi, umesikia? Nimekwambia kwamba hilo swala nenda kwa mganga litaisha. Sio kwamba ubaki unanirudia maneno yale yale. Nenda kwa mganga hilo swala litaisha. Tena usinisogelee hapa sasa hivi mimi. Usijaribu kunisogelea kabisa.
Mwanangu Yani, ila kweli hivi mwanangu, hili swala nitamficha mpaka lini? Ni kweli anahitaji kuonana na babake, na ili apone hili tatizo, mganga akasema hadi aende na babake. Nimwambie tu mwanangu,
Yaani
kweli babake aliniacha tangia niko mjamzito, Nimemzaa mwanangu, amefikia umri huu anataka enda kwa baba yake. Mungu wangu. Kweli mwanangu anateseka. Anateseka kweli mwanangu. Nifanye nini kweli? Tangia niwe na ujauzito na ili awe sawa hadi aonane na baba yake.
Iani? Iani? We Iani? Iani?
Na nakuja mama.
Inabidi nimsaidie mwanangu.
Naiona hii picha. Chukua hii picha. Uende ukifika Katoro uchukue magari yanayoenda Lulembela. Uende ukamuulizie baba yako. Kipo kijiji huko kinaitwa Lulembela, ukaulizie huko. Hii picha ndo utaenda nayo.
Mama, huyu ndo baba. Naenda kachukue begi langu niende nikatafute usafiri mama, niende kwa baba.
Haya mwanangu.
Mama nitakukuta.
Haya mwanangu.
Yamefutika, yamefutika, yamefutika. Kwenye uchochoro wakaja wababe wakanikaba, begi limekwenda, picha imeenda, nguo zimekwenda na muda unakwenda.